Wewe wajionaje? Wewe wajua kheri ambayo Mtume sallam hakuijua wala masahaba? Ushawahi kupima bid'a maana yake ni hiyo? Bid'a maana yake ni kuwa wewe kuna kheri waijua hakuijua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio katika ule mjadala wa kuhusu maulidi wa Sheikh Al-Albani na yule bwana alimuuliza maswali mazuri kabisa ambayo waweza kuuliza katika kila bid'a, yani kama ameweka kaida nzuri sana. Hili unalolifanya ni kheri ama ni shari? Swali la kwanza moja kwa moja atakimbia kwa nini? Ni kheri. Tumekubali ni kheri. Kheri hiyo aliijua Mtume sallam ama hakuijua? Swali la pili atasema aliijua, maana akisema haijui itakuwa amemnasibishia jahal Mtume sallam, na hii ni kufru aliyadhu billah, kuwa Mtume sallam hajui, wewe wajua katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sema yajua. Huwezi kusema Mtume sallam ile hakulijua na alijua mimi, maana yake wapokea wahi, sio? Na wahi washuka kwa Mtume sallam. Kwa hivyo wewe wakanusha kuwa Mtume sallam hakuteremshiwa ili jambo, wewe ndio unateremshiwa. Kwa hivyo atasema ni alijua. Tayib, alipolijua amelifundisha au hakulifundisha? Swali la tatu. Ukisema amelifundisha, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, toa dalili kuwa Mtume sallam amfundisha. Ukisema hakufundisha, basi wewe ulitoa wapi? Ikiwa hakufundisha, wewe umelitoa wapi? Alafu alilifanya ama hakulifanya? Ukisema amelifanya pia japo hapo, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, lete hoja. Ikiwa hakulifanya, waonaje wewe umemtangulia katika kheri mtume wako sallallahu alaihi wasallam, kheri ambayo yeye hakuifanya, aliijua hakuifanya. Masha Allah, wewe umeijua ukaifanya, kwa hivyo wewe umemshinda mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Hii ndiyo maana ya bid'a yoyote katika dini, ndiyo maana yake. Kuwa wewe kuna jambo walijua hakulijua mtume sallam, au alilijua mtume sallam hakulifanya, wewe ukawa ndio utalifanya lile jambo ukapata ile kheri na ubora katika amal juu ya mtume sallam na masahaba wake wote. Na hii ni hatari kubwa sana. Kwa jambo lililothubutu kutoka kwa mtume sallam ala al-ain wal-ras litekelezwe, lakini jambo ambalo halikuthubutu kutoka kwa mtume sallam achana nalo. Hakuna kheri ambayo mtume sallam hajatufundisha. Hakuna mtume yote aliyetumilizwa na Allah illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamu lahum. Sasa ikiwa mitume wote walifikisha ile khairi ambayo wajua ni khairi kwa umma wao, vipi huyu mtume wetu sallam ambaye ndiye mbora, ambaye ana hirsi na huruma zaidi juu ya umma wake kuliko mtume yote mwingine, awe hakutufundisha? Haiwezekani jamani, haiwezekani. Haya maneno yaingia kwenye akili, eh? Akili timamu haikatai maneno. Lakini ikiwa umejiamulia wewe kuwa mimi sitaki, basi ni wewe mwenyewe tu hujataka, lakini haki iko wazi kwa kila mwenye akili timamu, aona zile dalili ziko wazi. Ama ikiwa utaniambia mshia, mimi hata simuhesabu, hayumo yule. Wale wana dini yao tofauti, imechanganywa dini tatu ndani yao, wana Uyahudi, Unasara na Umajusi, kisha juu wakafunika funika na Uislamu ambao hawanao, hata hujui ni Uislamu gani. Hili wamelipanga wenyewe. Ama ukiniambia msufi, watu wa tariqa, mimi nitakwambia maneno ya Imam Shafi'i, ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijamuona msufi mwenye akili hata siku moja. Sasa kama wewe utakuwa ni katika hao, basi tumekupa udhuru kwa maneno haya, si yangu. Basi usimuona tutukana hatuna akili. Al-Imam Shafi'i ndio sema mna akili, si mimi. Mimi nanukuu tu na kufikishia. Nenda kaangalie Manaqib al-Imam Shafi'i ya al-Baihaqi, utaona haya maneno akisema ma raaitu sufiyan aqilan qattu wa idha tasawwafa ar-rajulu fi as-sabah lam ya'ti adh-dhuhr illa wa huwa ahmaq. Ukiwa msufi asubuhi, ikifika dhuhuri ushakuwa ahmaq. Sitakufasiri neno, taambia watukana watu sana. Ahmaq, nenda kaangalia ahmaq maana yake nini. Basi ndio wewe ikiwa utakubali kufuata hili dhehebu hili la watu wa tariqa.
Si maneno yangu, maneno ya nani? Al-Imam Shafi'i. Kwa hivyo mkianza kushambulia, anzeni kumshambulia Imam Shafi'i, kisha mdai kuwa mwajinasibisha na yeye. Mshambulieni, ndio alioingilia yeye. Sisi tunukuu sababu tunajua ni mwanachuoni mkubwa sana, maneno yake yatakuwa ni haki, ni kweli katika hili. Sasa hawa alafu hutunga na anashid wakapiga na ngoma pale, na safari naona inakuja kwa njia mpya hii. Na siku hizi wana kama bendi vile, wapanga line nani, ni dini gani hii? Dini gani hii jamani? Ya chorus na nini na kwaya hii. Hii dini. Ni mnafanya mchezo nyinyi. Hebu wewe wafikiria ingelikuwa baada ya Mtume sallam masahaba kina Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba etoshia kitwari wapiga, hii dini ingefika hapa? Piga kitwari hivi. Hebu fikiria Abu Bakar piga, piga. Wewe una wazimu wewe. Akili yako nzima wewe. Hebu fikiria masahaba wacheza cheza, wewe una akili wewe? Atoshika kitwari wapiga, yule apiga kelele, ushawahi kutasawari hivyo? Utajicheka. Siku moja nilimwambia mzee mmoja akacheka, asema kijana tutukake maneno yako kweli wewe, si matusi ndio ilivyo. Asema kweli da, sahaba wacheze.